Na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amefufua tena mjadala kuhusu marekebisho ya katiba akisema kwamba hatua ya mahakama kuu kusitisha mchakato huo ni hatua tu ya mapumziko, akiahidi kwamba harakati za marekebisho zitarejea tena. Raila amesema haya katika mkutano wa hadhara katika mji wa Hola, kaunti ya Tana River, ambapo pia alikagua miradi ya maendeleo akiandamana na gavana wa kaunti hiyo Dhadho Godhana.
Ile High Court ilifanya siasa na mambo ya BBI, na sidhani kama Court of Appeal itafanya siasa na mambo ya BBI. Na BBI ikitoka, mimi nitarudi hapa na sisi tuko hapa. BBI ndio ina guarantee sisi amani. Na Mheshimiwa Raila, unataka uambie Ruto, Ruto atashindwa na hatakubali ameshindwa.
BBI inataka kuleta mabadiliko zingine mpaka ziwe kwa katiba. Kwa mfano, wanasema sisi tunataka tu vyeo kwa watu, tunataka kuweka waziri mkuu, sisi tunataka kuweka naibu waziri na kadhalika. Hiyo sio mambo ambayo imetoka kwa Uhuru na Raila. Wakati Wakenya walikuwa kwa kongamano kule Bomas of Kenya, waliketi chini pale na wakaamua ile katiba ya Bomas ya kwanza iliweka rais, naibu wake, waziri mkuu na manaibu wake wawili. Hiyo sio ati tunataka tu kugawanya vivyo hapa na pale, na hiyo vile vile haizidishi pesa gharama ya serikali. Maana yake wale ambao wanakuja waziri mkuu na manaibu wake ni wabunge wote. Pili, tumesema tunataka kuzidisha idadi ya kina mama katika bunge, ile kitu inaitwa two-third gender rule iweze kutimizwe. Kwa hivyo suluhu ni kuhakikisha kwamba BBI imepita.
Na mtazamaji, msajili